Mfumo wa maisha yoyote asili yake ni rohoni, na maisha yote yanayotuzunguka na mfumo wa maisha kwa ujumla havikuanzia mwilini kwenda rohoni, ila vilianzia rohoni kwa kupitia Roho wa Mungu vikadhihirika wapi? Mwilini. Utapata picha ya kwamba Mungu kabla hajakufanikisha mwilini, anakufanikisha katika ulimwengu wa roho. Wakati huo huo mwilini hakuna unachokiona kinaendelea, lakini kiuhalisia rohoni mwako ameshatengeneza kitu tayari. Halo, kama kuna vitu vizuri ambavyo tayari ameshasema vipo, vipo katika asili yako ya rohoni, sio mwilini. Kama kuna ahadi amesema tayari kwa ajili yako, zipo tayari upande wako katika asili yako ya rohoni, sio wapi? Mwilini. Ndio maana huku mwilini mtu anafanikiwa tu kama roho yake ilivyo. Maanake kama unataka kuona ubora katika ulimwengu wa mwili, hakikisha, je, huo ubora unaotaka upo wapi? Rohoni kwanza. Halo, kama upo rohoni, sahau kuona katika ulimwengu wa mwili. Na ndio maana Yohana anasema hivi, mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama, sema kama, neno kama, maanake kilichopo rohoni sio nacho kitu kinatakiwa kionekane wapi? Mwilini. Kiufupi naweza nikasema hivi, maisha mtu anayoyaishi mwilini ni matokeo ya roho yake iko vipi. Kama akisi uhalisia uliopo rohoni kuja wapi? Mwilini. Kuna mambo mawili, aidha tayari kuna ubora rohoni, lakini hajafuata kanuni za kufuata kuvuta ule ubora udhihirike wapi? Mwilini, au bado kabisa hajazaliwa katika hiyo asili ya ubora. Na ndio maana yoyote aliyezaliwa ndani ya Yesu Kristo, ambaye amempokea Yesu Kristo, tayari anahesabika kuwa ni mrithi wa baraka zote zote. Ila sasa ukisha kuwa mrithi, Biblia inasema mrithi aendeleapo kuwa nani? Mtoto. Hana tofauti na nani? Mtumwa. Mpaka atakapokuwa, ndipo atakapoaminiwa kukabidhiwa ule ulisi uliopo rohoni, udhihirike wapi? Mwilini, kiuhalisia sasa. Haleluya. Sasa tunajuaje kwamba mtu amekuwa? Ni pale anapofuata kanuni, anapouendea mfumo sasa na vile ambavyo anatakiwa kufanya nini? Kuuendea.